Wow, uliona mazungumzo karibia ya sekunde kadhaa ya engineer na Miloud baada ya ile mechi.
Mtegoni. Wamezungumza. Unajua wameshtuka. Unajua tayari washamtoa kwenye mipango ilikuwa
Wanaangalia mustakabali wa kocha mwingine.
tayari. Jana nilikuwa pale na Arafat Haji, moja ya maswali tuliomuuliza Miloud tangu amejiunga na Young Africans hajawahi kupoteza mchezo wote. Hizi unbeaten zote kaziongoza yeye Hamdi Miloud, lakini ni kocha ambaye ndo amehusika kufunga watu idadi kubwa ya magoli. Shawapa mataji mawili. Hivi muungano sio yeye?
Kombe la Muungano kabeba yeye. Kabeba yeye.
Kwa mataji matatu.
Kabeba yeye. Tena Muungano katoka zake kucheza mechi nafikiri kwa mkoa, katoka hapo kaunganisha Zanzibar.
Yeye kawapa mataji matatu.
Ndani ya muda mfupi.
Sasa Yanga CV ambazo zimemiminwa pale kaka ni nyingi mno, lakini wanawekwa mtegoni sasa. Hii tuache kichuma au kinatosha kuprove kwamba kinaweza kikatupa matokeo huko mbele. Wamewekwa mtukati, na jana walikuwa wanakaa naye, jana wamefurahi naye, lakini mimi nilikuwa namtazama Miloud, timu inacheza vizuri, timu inafunga magoli, lakini mwamba yeye waga ashangilie, yani yuko cool, yuko cool, yuko tu kawaida, yani kama vitu ameshavizoea kuvifanya. Lakini inawezekana kuna vitu vilikuwa vinaendelea ndani, kwa sababu tayari atakuwa aliambiwa bwana, wewe baada ya hapa inabidi uangalie utaratibu mwingine. Lakini taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo ni kwamba Miloud anarudi Singida Black Stars. Yule nani anaitwa David Ouma anasema hatoshi, sio? Alafu Yanga watafute, kwa sababu Yanga walimchukua kwa mkataba mfupi tu wa kumaliza msimu, alafu waangalie utaratibu. Sasa Young Africans hawashindwi kumpa mkataba huyu mwamba,
Hawashindwi. Wakiamua kusema, hata hatuendi popote.
tumwachie huyu.
Hapa hapa tuchukue hiki chuma.
Faida ya kwanza, ameunganisha wachezaji, hiyo ni faida ya kwanza. Wachezaji wa Young Africans baadhi walikuwa hawapati nafasi. Leo hii Chama si anaenjoy, unamwona Chama akitoka bench anakuja anacheza vizuri. Angalia namna ambavyo amemuibua Israel Patrick Mwenda. Sasa Mwenda ndo panga pangua, mwalimu achezi tena, teacher achezi tena kibwana. Boka ameshaacha yale mambo yake ya kukimbia kimbia bila mahesabu. Boka alikuwa anakimbia kama msandawe, anakimbia hadi anaacha goli wapige cross. Sasa hivi Boka na utulivu sasa hivi. Angalia pale mbele Pacome anavyofanya, angalia Mzize utulivu wake, Balala alifanya. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanapaswa kaa chini na waangalie kama kuna kocha ambaye anakuja haja prove bado, hajaonyesha hiki ambacho tayari ameshakifanya Hamdi Miloud. Miloud inabidi apewe nafasi. Unajua kwa sababu gani? Amesha adopt kwanza mazingira ya ligi yetu mikoani kila mahali, lakini pia kashaelewa falsafa na siasa za mpira
Wa Tanzania.
wa Tanzania. Wanaweza akawapa kitu.
Haya.
Wasikurupuke, watakuja kulia.
Na hapo tutakuja kumchambua kwenye kona ya kwanza vizuri Miloud Hamdi ni nani, amebadilisha vipi timu, takwimu zake zipoje, kwa nini tunasema abaki Yanga Afrika.
Ndio. Sawa.
Kama dawati la counter attack kwa mtazamo wetu tunamuona ni kocha ambaye anastahili pengine kuendelea kusalia Yanga kulingana na ubora anaoonyesha.
Ndio.
Bwana sawa, Prison Fountain Gate, pumzi muhimu leo. Bwana, kama una pumzi leo utoboi.
Pumzi.
Ni muhimu leo. Leo ni mechi ya mwisho ya playoff. Prison yuko nyumbani dhidi ya Fountain Gate.
Ndio.
Ndugu yetu Isambuzi simu yake haipokelewi tu, kila nikipiga baadaye utasikia ndugu yangu nilikuwa kwenye kikao. Sasa ndugu yangu nipokelee basi simu yangu tuzungumze kidogo. Haya, Fountain hawa haiangalie. Tutakuja kuiangalia pia taarifa hiyo kwa undani zaidi. Hilo ni gazeti la Habari Leo wakiandika taarifa hizo. Lakini ukiachana na gazeti hilo la Habari Leo ambalo limeandika taarifa nyingi sana ukurasa wa nyuma, tazame gazeti jingine ambalo niko nalo siku ya hii leo na hapa mezani David Pasco. Bana, kuna taarifa moja nimeona imenishtua kidogo David Pasco. Taarifa nilipoiona nikaanza sasa vipi tena hii ndugu yangu Adama atakuwa ameinasa nini David Pasco?
Taarifa gani? Taarifa gani hiyo?
Bwana sawa, lakini gazeti la Uhuru kweli daima, habari za michezo wao wameandika taarifa zao, sema kombe la ligi kuu bara kupelekwa Sabasaba. Kweli inakuwa la maonyesho au?
Nimemsikia.
Imekuwa maonyesho tena?
Of course, nimemsikia alizungumza hapo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa akisema pia kombe la ligi kuu ya msimu huu, ligi kuu bara NBC, litapelekwa Sabasaba.
Kwamba imekuwa nini maonyesho?
La maonyesho ndio.
Maonyesho tena ya kombe la ligi kuu.
Watu wakalione, lakini pia wakapata watu wanaofika pale kama wana ndoto ya kuwa wachezaji, nao watakutana na watu ambao wamecheza mpira. Wapi, lile kombe likawa motivation, motisha.
Ngoja kwanza, wanalipeleka Yanga au serikali wameliomba ikakae pale kama maonyesho?
Wamelio ile sasa utamsikia hapo baadaye mheshimiwa anaongea.
Hapo sawa. Kama nimeshtuka.
Nisiongee mwenyewe kila kitu.
Unajua kombe la bingwa wa mtu inakuwa maonyesho. Kwa hiyo kila mtu ana ruksa kwenda kuliona.
Yanga mwaka huu
Ngoja nikuulize, kila mtu ana ruksa kwenda kuliona?
kombe, hata mbunge akiwa anaenda kupiga kampeni inabidi apewe.
Lazima mashabiki wa Mashujaa anaruhusiwa kwenda kuliona na kulinyanyua hata likiwa pale Sabasaba.
Mnaruhusi.
Kulinyanyua likiwa Sabasaba si ruksa? Timu yoyote zinaruhusiwa kwenda kulinyanyua pale Sabasaba.
Hata wengine wananongo wanaweza kalivunje lile.
Kina nani hao ni mipasiko bwana? Mimi nazungumzia kama Mashujaa huko Kagera,
Asija hawana shida. Ila wengine wasipewe.
Ken Gold.
Wengine wasilishike.
Wote tu wanapewa. Hata kwa mkate wakienda kuliona pale.
Watu wengine watalibeba kaka waondoke nalo.
Watu waibe kombe hawawezi kuiba bwana.
Tuondoke bwana.
Bwana sawa, tazame gazeti la kwa upande wa Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa, habari za michezo. Bwana Yanga kutwaa nyota Azam. Gazeti la Nipashe ameandika namna hiyo, yatangaza usajili wa kishindo, yataka mashabiki watulie. Yaani Yanga hii ilivyo hivi bado watangaza usajili wa kishindo. Kazi ipo sasa.
Young Africans hao. Sio tu nini hapo sio wamesema Azam sijui anaenda sijui Azam.
Kutwaa nyota Azam.
Nyota ambao mpaka sasa hivi tuna uhakika ambao wataenda pale Young Africans nao leo kwenye friji bovu nao hapa.
Unaona basi sawa. Utakuja kunisogezea.
Yanga wameshusha vyuma. Hii sasa hivi ulioiona iliyoisha Young Africans ya msimu huu cha mtoto kwa Yanga inayekuja.
Utakuja kuni.
Wakati ninyi mnashikana mashati huko, Yanga anafanya usajili.
Ba. Bwana. Bwana Mwaikenda kumrithi Kapombe Simba.
Hiyo ni nilipata hizo.
Umepata eh? Lusajo Lukaza Mwaikenda.
Lakini Azam hawako tayari kumwachia kwa sasa.
Kapteni
Hawako tayari kumwachia kwa sasa. Hata mkataba ambao wanampa, mkataba wake ni miaka 4 3. Captain kumwachia sio rahisi, ingawa Lusajo mwenyewe Mwaikenda anaitaka Simba.
Lusajo taka Simba eh? Nimeona pia taarifa ya Gibril Sillah ameaga Azam.
Jibril ameaga lakini haendi Yanga.
Okay. Hapa nimeona taarifa ipo hapa, Gibril Sillah ameaga Azam. Bwana sawa, kwenye magazeti bana mimi nimetamatisha na sasa uelekeo ni kwenye friji bovu kwa ajili ya kusikia tetesi za usajili, na hapa ndo watu wengi najua wamekaa mkao wa kura kwa ajili ya kusikia. Sasa hivi hatuna stori zingine nyingi zaidi ya usajili. Sasa hivi yanaibuka mambo mengi sana bwana. Nasikia kaenda kule, mara katoka hivi kakimbia kule.